Sumu ulikuwa yani kwa sababu gani umeita Sumu?
Yeah.
Panya share wapo siku hizi mjini.
Unajua album za album au EP za utambulisho za kwanza, kwa sababu hii ni ya kwanza ya Chino.
No, no, no.
Kawaida itakuwa sijui my name is Chino, you know, I am Chino, kitu fulani eh.
Kama introduction fulani hivi.
Lakini mwisho wa siku huyu ukaanza direct ni mambo ya sumu tu.
Naombeni nimjibie.
Poison. Poison.
Au tumsikilize mwenyewe kwanza.
Mi nataka nimjibie.
Kwamba wewe unajua.
Mwacha ajibu wenyewe.
Nijibu Chino.
Usijibu.
Nyie mnajuana nyie nini?
Kiukweli idea ya Sumu kwanza ilikuwa katika utofauti. Unajua kila mtu anapokuwa anataka kutoa kitu chake anakuwa na value yake. Kuna mwingine EP yake anaita Noma, kuna mwingine albamu yake anaita Mwisho wa Matatizo, kuna mwingine ndo kama hivyo nani sani, kuna mwingine nini, kuna mwingine nini. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na aina yake ya kuivalue EP yake kwa the way ambavyo anajua ngoma zake zilivyo na alivyozitengeneza. So for me, unajua kuna vitu sometimes nafanya vitu lakini na mimi mwenyewe vinani surprise.
Do.
Unaona bwana? Na namshukuru Mwenyezi Mungu kidogo mimi kanijalia kasikio, lakini na hii timu yote kila mtu hapa ana sikio la aina yake. Ina maana kama ngoma moja imeweza kuchukua watu 20 wakaikubali wana Man Gang, ina maana hiyo ngoma ni hit.
We.
Unanielewa sio? Na ndo maana kuwa na hili gang. Hili gang pia linashiriki katika kuchagua nyimbo na kila kitu.
Kwa nani alichagua Sumu jina?
Safi.
Sumu EP imekuja kutokana na value ya magoma ambayo yalikuwepo humo. Kila goma mua, kila goma mua, wakasema bwana ni zaidi ya noma. Kwa hiyo bora noma noma, ngoma noma noma ziko nyingi na dogo noma yupo. Koja kufanya hapa tuongezee kitu cha mwisho cha kusifia nini Sumu. Ai bwana hii noma tunaua. Tunaua EP, tunaua magoma haya noma anko tunaua. Basi tuitie Sumu.
Nani aliyetoka na hilo jina specific wa kwanza ndo nataka kumjua kati yenu nyinyi wote au na wewe?
Zeus na Anta ndio kwanza kuichagua Sumu.
Wako wapi hao?
Zeus nyosha mkono juu.
Hawa ndo wakaanga sumu hao.
Na Anta.
Hebu Zeus njoo. Tusimuuzie kesi Chino.
Wakaanga sumu.
Hebu njoo tueleze ulikuwa unawaza nini, kwa sababu maneno Zeus, mambo vipi?
Zeus.
Poa sisi.
Bana, story ambazo ziko mtaani ni kwamba Chino alikuwa na EP yake, lakini hakuwa amekusudia kuitwa Sumu.
Yeah.
Baada ya story fulani fulani mjini kuendelea, sitapenda kuziingia sana, ghafla tukasikia EP linaitwa Sumu. Sasa hivi atuambia wewe ndio ulotoa jina. Haya baba, tueleze.
Vyote ameshaelezea. Mimi nadhani anko yuko sahihi sana. Kwa sababu ngoma zote alizokuwa na rekodi sisi tupo tunasikia na magoma
Wewe acha uongo
Yaani hii
yote.
bwana. Hiyo tushasikia kwa Chino, sema ya kwako.
sumu, sikia. Tuambie hii sumu inamuua
Wewe
Yaani huo ndio ukweli,
nani?
umewaza nini?
yaani magoma yote vyuma.
Wewe umewaza nini? Ukasema kaka tuite Sumu, umewaza nini?
Oi, oi, oi.
Kwa sababu hata sisi tulikuwa tukisikiliza kama unataka kufa hivi, hauna ongopa.
Oi, oi.
Kwa hiyo mkasema mumwekee nani sumu ili afe sasa?
Mashabiki.
Oho.
Wasikiliza nani? Wekea sumu mashabiki.
Wakafa.
Si ndio hivyo, unajua muda mwingine kitu kikunogea sana, yani hamu ikishazidi mpaka unaona hii itaka kuniua sasa. Kwa hiyo tukaona bora tuiite Sumu.
Sikia,
Nikamwambia anko hii bana, hapa hii catch poison.
sikiliza, Mungu anakuona. Ongea ukweli wa mara ya mwisho tu, ukimaliza mpe hiyo mic Kennedy, rudi kakae.
Kweli?
Ongea tu ukweli wa mara ya mwisho. Yaani sababu ya kuita Sumu ni hiyo tu, au kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea ukamwambia kaka tukiita Sumu tunaenda.
Hapana.
Sasa tunaonekana kama tumemtilia mtu sumu, tuite Sumu. Hebu tueleze la
Mimi nakishamaliza.
Hamna.
mwisho, tueleza vizuri kwa mkweli.
Hamna kitu chochote ambacho kimejificha ndani yake. Mimi nadhani anko ameshaelezea kila kitu, kwa hiyo yuko sawa kwa upande huu.
Okay.
Yeah.
Rumors has it kwamba baada ya msanii wa muziki wa kizazi kipya Marioo kulalamika siku moja, akapachika na posti kwamba, na tuhuma hizo zilikuwa ni dhidi ya Chino Wanaman, akilalamika kwamba kuna siku aliwahi kumwekea nini?
Asante.
Sumu EP. Ndo Chino Wanaman akaamua, kama vipi mimi napita nalo hili jina.
EP sasa leo ndo mmejua ukweli, hajaamua yeye ni Zeus.
Ah, okay.
Mchawi wetu Zeus.
Zeus mkanga sumu huyu.
Kwa hiyo tusogee hapo. Yeah.
Sio Chino amalize hapo.
Sasa hivi tuendelee kuongelea Sumu.
Na Anta naye alikuwepo katika kutaja hilo jina.
Ah,
Nimesema Zeus na Anta ndio walitoa hilo wazo.
kamati ya roho mbaya hiyo.
Ndo alitoa jina.
Basi.
Noma sana, noma sana.
Sana. Hata by the way, hata cover ya hiyo ya EP ni kali sana. Ilikuwaje ukatengeneza idea, ilikuwa vipi ukatengeneza ile cover ya album ya EP yako, sorry? Na ilikuwa ina maana gani?
Ilikuwa na maana lile begi ndio lenye sumu ambazo ndio hizo ngoma. Na nielewa sijui. Ile begi ile ndio la sumu ambazo ndio lenye hizo ngoma. Kwa hiyo idea ndio ilikuwa hivyo, ndio maana nimepiga kama natembea hivi.
Kama unatembea.
Kama kimenyatwa.
Oya.
Wenyewe wazungu wakwambia I'm walking.
Ah, jamani.